Hatimaye wananchi katika eneo la Mkuyuni mkoani Morogoro wanataraji kuondokana na adha ya kutokuwa na huduma za uhakika za afya kufuatia kuanza kufanya kazi wa kituo cha afya Mkuyuni. Wananchi katika eneo hilo kwa kushirikiana na taasisi moja ya Kiislamu wamefanya zoezi maalum la usafi katika kituo hicho kwa kuwajulia hali pia wagonjwa, ambao baadhi ya wananchi wakaeleza baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo za kiafya.
Inakwenda mwishoni, tunasubiri Bwana Magufuli aje atufungulie zahanati hii. Je, atatuambia vipi? Nasi tutajipanga vipi kwa kumjibu rais wetu?
Kwa sasa tuna changamoto za vitanda kama unavyoona, jana tulikuwa watu wengi na vitanda tukalala watu wawili. Changamoto zipo kwa kweli, tuna changamoto za madokta wachache na changamoto za vitanda pia.
Yaani ukishakuja na mgonjwa wako ambaye anatakiwa alazwe, lazima aende Morogoro. Kwa mfano kama watoto wadogo, mara nyingi homa za watoto zinakimbilia kupunguza damu. Kwa ukishafika hapa mtoto ametizamwa, joto limepanda, damu hana, hakuna njia, lazima uambiwe uende Morogoro, maana yake uende katika hospitali ya mkoa. Kwa umbali uliokuwepo hapa mpaka hospitali ya mkoa unakuta mtoto anapoteza maisha kwa sababu ambazo, yani kwa changamoto ambazo zipo katika kituo hicho.
Tulikuwa hatuna monchwari hapa, sawa, eh? Lakini kwa sasa mheshimiwa amelitekeleza hilo, tunashukuru. Yani ilikuwa mtu akifa ni vigumu kupata ile sehemu ya kumhifadhi.
Sasa hivi mama na mtoto kwenda Morogoro itakuwa historia, sababu mtu akishindikana kujifungua kwa njia ya kawaida atajifungua kwa njia ya upasuaji.